Sana Mwenyezi Mungu kwa yale aliyotutendea wana Dar es Salaam. Tumemuona hapa mtoto wetu, tulimlea wenyewe Dar es Salaam, lakini Mwenyezi Mungu ni mwema wa ajabu. Amemuinua mtoto wetu huyu, kijana wetu, amemzungusha huku na pale, lakini akimtakasa, akimpa neema, akimpa maisha ya kuwa mtu mzima. Tumshukuru pia rais wetu, mama mwenzetu, ambaye ametufikiria kuwa mtoto wenu nyie akina mama Dar es Salaam ninawarudishieni hapa akiwa katika nafasi hii aliyoipata. Kwa kweli Mungu ametupenda sana. Si tunakutakia kila laheri katika kazi yako. Wazee wetu wote walio hapa pamoja na mimi tuko hapa leo, ni Mungu ameleta ushuhuda mbele yetu kuwa tumekuja kukuona leo, kukukaribisha Dar es Salaam, lakini najua siku nyingine utakuwa na sisi, na kwa kuwa tunakuelewa na kwa kuwa tumekuongoza, tumekujenga, tumekuombea, tuna hakika matakwa yote hapa yaliyozungumzwa na mengine bado yatakuja mengi utayasikia. Na hasa pia wakumbuke watoto na vijana ambao tunataka nao wapite barabara uliopita wewe, ili waweze kuwa na imani ya kufanya kazi na kutumikia nchi yao, wakatufikishe pale ulipotufikisha wewe. Na tunatumaini kuwa utajali kila mmoja, regardless mtoto, kijana, mzee, lakini utaangalia wote. Mungu akujalie uwe na amani kabisa. Wana Dar es Salaam hatuna neno, tumekulea na tutaendelea kukulea na tutaendelea kukutunza na kukukinga kwa sala.
Mheshimiwa Makalla, kwetu sisi wewe ni kitu cha kujivunia, ni chombo cha kujivunia. Wewe umepitia njia ndefu, lakini umepita kwenye chama, halafu mwenyewe umekubali kwamba mimi bwana wala sijafanya kazi serikalini, sijajiwa, mimi niliyeibukia kwenye chama. Bwana, lazima upate haki yako ya makofi yote, kwa sababu wengine wasingeyasema hayo, lakini kwa tabia yako na mwenendo wako nafikiri taifa limekutambua, na hapa tumshukuru rais wetu. Jambo lingine ambalo linaweza kutusaidia katika shughuli zetu ni swala la imani aliyotupa sisi wazee. Unajua, anapokuthamini mtu na wewe umthamini, anapokubeba na wewe ubebeke, na iwezekane ujishikilie vizuri huko juu, usiwe unajiachia tu, utadondoka. Kwa hiyo nafasi aliyetupa ni ya mahusiano mazuri sana kati ya wazee na sisi, na utambuzi wake ni dalili ya malezi bora. Katika juhudi zetu zote tutajitahidi kufanya kazi na wewe bega kwa bega. Tutajitahidi kukusaidia kwa nguvu zetu zote.